Gwedha mang'eny ahinya
Nimeshajibariki tena kwa wingi.
ni kara wanon chunywa
Kumbe tutafsiri roho yetu
mondo wayud gik Jehova Nyasachwa.
ndio tupate neno za Mungu.
Kendo amor ahinya ka jatich Nyasaye okelo weche mabeyo kuome.
Nimefurahia kwamba mjakazi wa Mungu, Mungu ameleta neno njema kwake.
Tiende ni ng'ama ochiko ite
Najua yule mtu mwenye alikuwa ametega sikio
moketo chunye kuom wechego.
akaweka roho yake kwenye hayo maneno,
Nikech owacho ni chuny ema kelo ngima.
kwa sababu akasema roho ndio inaleta uzima,
Kaka osiepna ochako kawacho ni roho nie in.
na vile rafiki yangu alisema kwamba roho ndio wewe.
Iwinjo kowadwa be okelo mana wach machal kamano.
Umesikia ndugu yetu pia ameleta neno kama hiyo,
Ni chunyi ye in.
kwa sababu moyo wako ndio wewe.
Gimiparo,
Ile kitu iko kwa fikra yako, kuna ile kitu unatenda ndio wewe,
gimitimo, mane in kuom wach Nyasaye mantiere ka.
kwa hii neno la Mungu yenye tupo ndani.
Wago Nyasaye erokamano kuom paronwa weche ma kamago.
Ndio maana namrudishia Mungu shukrani kwa kutuletea maneno kama hayo.
Wadog ir Jehova sama wawuoyoni, igo peksen iwuon e chunyi ni ere kama asekierie.
Turudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati tunaongea, ujiangalie kwenye roho yako wewe mwenyewe, ni wapi nimeshaenda kombo, nimeteleza, ndio nirudi kwa Mwenyezi Mungu,
Aduog ir Nyasaye, wasigu Satan to wuotho okinyi gotieno.
kwa sababu mwadui shetani anatembea usiku na mchana akitafuta wale watu wanaweza nyakua.
Odwaro joma ongang' mondo nying Nyasaye oyud duong'.
Ndiyo jina la Mungu ikuu ipate utukufu.
Sama Satan wuotho, odwaro joma ongang', koyudo ka chunyi ni mudho,
Wakati shetani anatembea anataka wale wa kunyakua. Wakipata roho yako iko kwenye giza, ataenda na wewe.
to obiro dhi kodi. Koyudo ka chunyi iparo gik mabeyo,
Kama roho yako inafikiria mambo mazuri, hatakupata.
to ok obi nwang'i. Emomiyo ineno ka Satan orango Ayub,
Ndio maana unaona shetani akamwangalia Ayubu,
owacho ni ichielo Ayub,
umezingira Ayubu, ndio maana siwezi mfikia.
emomiyo ok anyal chopo ire. Ndiko no wuoyonwa ka warito ngimawa,
Hii andiko inasema kwamba kama tumelinda maisha yetu, tukilinda roho mioyo zetu, wakati shetani akikuja hawezi fika mahali pa safi.
ka warito chunywa, to ka wasigu biro, ok onyal donjo kama ler. Mano e gima jatich Nyasaye owuoyo.
Hiyo ndio kitu mjakazi wa Mungu amenenea.
Wabed joma ler mosewar gi nying Yesu.
Tuwe watu wasafi, wale wenye wameshaokolewa na jina la Yesu.
Ing'e ni thuolo oselal, yalo maber kendo wach osewach.
Nafasi tena wameshahubiri tena, neno limeshatangazwa.
Ok adwar mondo adhi kama adwa dhiye.
Sitaki niende mbali, naenda kuendelea.
Adwaro mana ni mondo asomni wach achiel.
Nataka nikusomea andiko moja
Kasomo ka isiro mana kama jatich Nyasaye owuoye.
ikihimiza tu mali mjakazi wa Mungu amenenea, nikimwachia askofu akimwomba akiomba Mungu.
Kaw bishop ka lamo Nyasaye. Yohana Injili 5
Yohana Injili hapo 5:14.
matindo 14. Ka Yesu rango jok moseluongo ni jo-Kristo,
Kama Yesu akitazama wale watu wameshawaita wana wa Kristo,
tiende ni ng'ama oseneno bad Nyasaye.
maana yake wale watu wameshaona mkono wa Mungu.
Ka Yesu range mos,
Kama Yesu akiwatazama kwa unyenyekevu, ukiwa kwenye hekalu la Mungu, vile uko kwenye hekalu sasa hivi,
ka in e hekalu mar Nyasaye, kaka intiere e hekalu sani, iwinjo ka jatich Nyasaye wuoyo kuom dak maber,
umesikia kama mjakazi wa Mungu akisema kwamba kuishi vyema.
kiluoko chunyi maber,
Ukishaangalia roho yako vizuri, anajiuliza kwamba
to openjo niya, ket chunyi obed maber mondo iyud gik Nyasaye.
uweke moyo wako ikae vyema ndio upate maneno za Mungu.
To wach moro timore kanyo.
Na kuna neno lingine linatendeka pale.
Gima adwa penji ja Kristo, ng'ama oyudo kanyo mondo osom mana 14,
Ile kitu nataka nikuulize kama Mkristo, mwenye amepata asome hii hapo tu 14.
5:14.
5:14.
Kata jayalo nyalo somo.
5:14.
Yes.
Yohana Injili wacho kama. Bang'e Yesu noyudo ng'atno e hekalu.
Eh?
Owachone niya, winji, kaka koro asechangi, kaka koro osechangi, koro we timo richo, nono to dipo ka gimoro marach moloyo otimi.
Yes. Eh. Uh-huh. Yes. Eh. Yesu opaki.
Amina.
Kwanuru Yesu kiwinjo wach.
Pungieni Yesu kama unasikia neno lake.
Iwinjo ka Yesu kawuono wuoyo kuom bedo ng'ama kare.
Umesikia kama Yesu siku ya leo anaongea kukuwa na mtu vyema.
Bed ja Kristo makare.
Kuwa Mkristo wa sahihi.
Ni koseluongi, kosechangi, Yesu oluoki gi rembe.
Kama umeshaitwa, kama umeshaponywa, Yesu ameshakuosha na damu yake, umeshakuwa mwana wa Kristo.
Isebedo ja Kristo. Ka Yesu rangi, haleluya.
Yesu akikutazama, amina.
Ere wach ma Yesu nyalo neno kuomi?
Ni jambo gani Yesu anaweza ona kwako?
Sechegi ka Yesu go wang'e,
Sasa hivi Yesu akikutazama, sisi wenye tuko kwenye hii hekalu lake, ni nini Yesu anaweza ona ndani yetu?
iwan mane hekalu mare ni, ang'o ma Yesu nyalo neno kuomwa? Ka Yesu rango jalcha
Kama Yesu akamtazama yule mtu,
manosebet 38 years ka tuo,
yule mtu ameshakuwa Tears akiwa mgonjwa.
Ka Yesu osechange, ting' piendeni mondo idhi.
Kama Yesu ameshamponya, ibeba virago zako na uende.
Yesu oyude e hekalu.
Yesu alimpata kwenye hekalu, vile watu wameshakuja, vile tumekuja.
Kaka ji osebiro kaka wabiro. Ka Yesu go wang'e,
Kama Yesu anapiga
iyudo jal cha e hekalu.
akapata ule mtu kwenye hekalu, Yesu anamwelezea jambo moja.
Yesu wacho ne wach achiel. In sani ka Yesu rangi, in e hekalu mar jawar.
Wewe saa hizi Yesu akikuona ukiwa hapo kwenye hekalu ya Mungu, ni nini Yesu ataona?
Ang'o ma Yesu biro neno? Ijal mosechango, ijal mosemiyo ot, ijal moseloko nyinge.
Wewe ushaponywa, umeshapewa nyumba, ameshakubadilisha jina.
Ka Yesu rangi, Yesu nyalo ago wach mane?
Yesu akikutazama atatoka na jambo gani?
Waneuru Yesu gi wendo.
Amina.
Mano ema Yesu dwaro.
Hiyo ndio Yesu anataka.
Ere jawabu ma Yesu nyalo ago kuomi?
Ni jawabu gani yenye Mungu atatoka nao ndani yako?
Be inyalo chal gi Ayub ma Satan nyalo dhi donjo kawacho ni Nyasaye irite kendo ichiele.
Je, unaweza kuwa kama Ayubu? Shetani anaweza mfikia akisema kwamba Yesu umemzingira na umemlinda.
Emomiyo ok anyal yude.
Ndio maana hatuwezi mpata.
Sama wan ka, gima wuoyo e chunyi en mane?
Sasa hivi tuko hapa, ni nini linaongea kwenye roho yako?
Nikech awinjo ka ji goyo erokamano
Kwa sababu nimesikia watu wakisema shukrani kwa zile vitu zenye Mungu ametenda.
kuom gik ma Nyasaye otimo. To ka Nyasaye ogo wang'e kuomi sani, pod in gi warruok cha
Je, Mungu akikutazama kwako sasa hivi, je, uko na ile wokovu ile yenye imefanya Mungu akakuponya?
manomiyo Nyasaye ochango. Oseiwuoth kaka wuoth bor,
Ama vile matembezi ni ya muda mrefu?
wang'e ema ni ka,
Je, jicho yako ndio liko hapa?
dendi ema ni ka.
Je, mwili wako ndio uko hapa?
Ere gima chunyi wacho i warruok mane iyudo?
Ni nini roho yako inasema kwenye huu wokovu ulipata?
Yesu korango jalcha, wachone niya, kata en e hekalu kama, owachone niya, koro nikech osechangi, we timo richo, nikech owacho kama, gima rach moloyo nyalo yudi.
Yesu akimtazama yule mtu akimweleza ya kwamba hata kama yuko kwenye hekalu, akimweleza kwamba kwa sababu umeshapata uponyaji, usitende dhambi, kwa sababu anasema ya kwamba ile vitu mabaya zaidi itakupata.
Wameor jawar.
Pungeni hivi.
Mane en gima jatich Nyasaye wuoyo.
Hiyo ndio kitu mjakazi wa Mungu amenena.
Ni kiwuotho e hekalu iwache, to pod imoko e gik moko mok ting' nying Nyasaye malo.
Ukitembea kwenye hii neno, umekwama kwa yale yote zingine, ile yenye haipei jina ya Mungu, wewe bado ni Mkristo msherati, wewe bado unadanganya, wewe bado unapiga dini.
Pod i Jakristo ma jachode, pod i Jakristo ma jamiriambo, pod i Jakristo ma go deal. Yesu wacho niya, ka Yesu rangi, ang'o ma Yesu biro neno?
Yesu anasema ya kwamba kama Yesu akikutazama, ni nini Yesu ataona kwako?
Yesu biro neno jal mosekwo
Ataona yule mtu ameshapata uponyaji, yule mwenye yuko na neno za Jehova, ameongojea kwenda kule uzima wa milele.
man kod weche Jehova, morito dhi chamo ngima. Yesu korangi dhako,
Akikutazama mama, unatoa ushuhuda yenye vitu Yesu ametenda.
itimo neno gik ma Yesu otimo, be pod iwuotho kuom warruok?
Je, unatembea kwenye wokovu wake?
Mano e gima Nyasaye wuoyo kawuono.
Hiyo ndio kenye Mungu anaongea siku ya leo.
Ka ere kaka iwuotho?
Ni vipi unatembea?
Kose kiwuok oko kacha,
Ama ukitembea ukitoka pale nje umeshapiga gumzo zingine.
tisego mrikni moko Magi gik ma Yesu wuoyo.
Hizo ndio vitu Mungu ananena.
Kotiwuotho church, in ema nyaka winj wach.
Ukitoka kwenye hekalu, wewe lazima usikie sauti yako.
To ka wach ni ok owinj, to mano gino onge.
Kama neno lako halijasikika, kwa sababu hiyo kitu sasa imeharibika.
Yesu rangi mos.
Mungu Yesu anakutazama polepole.
In jal mowar.
Wewe mwenye ushapata wokovu, je, unatembea vipi kwenye wokovu?
Ere kaka iwuotho e warruok? Kose in dhako ma in kanyo
Ama wewe ni yule mume ukiwa pale nyumbani, ile wokovu wako huonekani.
to warruok mari ok nen. Ka in dichuo in ka, ka Yesu go wang'e kuomi, be Yesu neno warruok?
Kama wewe ni mume uko hapo, Yesu akikutazama, je, Yesu anaona wokovu vile alikuponya, akitoa mambo mabaya?
Kaka nochangi, ka Yesu nogolo gik maricho. Ng'eni ka winjo ka ji timo neno.
Ukisikia kama watu wanatoa ushuhuda,
Nyasaye nogolowa Sipikul. Nyasaye nogolowa Kibera. Nyasaye nogolowa Mathare.
Yesu alitutoa Kibera, alitutoa Mathare, alitutoa Protea, alifanya tena hivi, alinipa nyumba.
Nyasaye nogolowa e Prote. Nyasaye notimo ma. Nyasaye omiya ot. Pod ichungo warruok mar Yesu.
Je, umesimamisha wokovu wa Yesu ama umeshabadilisha?
Koso isewilo? Kose koro upendo rach?
Sasa upendo ni baya.
Ing'eni gima timore gi dhano.
Unajua ile kitu inafanyika na binadamu wakati anakuja ni mnyenyekevu, mpaka shetani amemsaidia.
Sama obiro komuol, ma jachien onyone chuth, onge gima ber ma en go.
Hakuna kitu nzuri ako nayo, hata hakuna kitu anajua.
Seche go onge gima ong'eyo. Ka Nyasaye luoko wang'e matin, Nyasaye miye gik mabeyo.
Na kama Yesu anamuosha uso kidogo, anapewa maneno mazuri.
Sani wang'e oyawore, oneno gik maonge mowinjo los.
Sasa amefunguka macho, anaona zile vitu zenye haziyuko, anataka hii kanisa litengenezwe vizuri tena.
Modwaro mondo olosi church ni ber. Ma ema Yesu wacho ni niya, ka Yesu orangi e kae, ere warruok ma in go sani?
Hivyo Yesu anasema kama Yesu anaangalia hekalu, ni wokovu gani uko nao wakati huu?
Ema wawuoye seche.
Ndio tunaongea sasa hivi.
Pod iting'o wach.
Je, umebeba neno?
Kimuol kirito.
Ukiwa mnyenyekevu na umelinda, ukienda polepole ukisema Yesu niliponya.
Kidhi mos kiwacho niya, Yesu ne ni changa. Yesu wacho ni jalcha.
Yesu anaelezea yule, kwa sababu umeshapata uponyaji, wewe umeshazaliwa Mkristo, kwa sababu Kristo ameshakutendea rehema.
Nikech osechangi. Awuoyo kod ja-Kristo. Nikech Yesu osetimo ni ng'wono. Yesu osetimo ni ng'wono.
Yesu ameshakutendea rehema.
Rang wuodhi kaka iwuotho.
Tazama mwenendo wako vile unatembea, iangalia maisha yako vile unaishi.
Rang ngimani kaka idak. Mondo ka Yesu goyi toch,
Kama Yesu anakupiga tarubini, anaona kwamba umesimama bado kwenye wokovu wa Yesu.
to iyudo ka pod ichung' e warruok mar Yesu. Aeto Weche machando jo-Kristo
Kwa zile vitu zinasumbua Kristo sijui.
Nyasaye wacho niya, werango gik mosekalo,
Mungu anasema ya kwamba usiangalie yaliyopita, uelekee mbele kabisa kwa yale vitu unataka kwa Yehova, ndio jina la Mungu ipate utukufu.
chim nyime tir gi gik midwaro kuom Jehova mondo nying Nyasaye oyud duong'. Haleluya.
Amina.
Paneuru ja Kristo.
Pungieni hivi.
Ang'e ni Yesu wuoyo.
Najua Yesu anaongea.
Ang'e ni Yesu luoko ji.
Najua Yesu anaosha watu.
Ang'e ni Yesu luoko gik maricho.
Najua anaosha mabaya.
Sama wuoyo kama to Yesu timo wach
Wakati naongea hivi, Yesu anatenda mambo kwa wale watu wako na moyo mkunjufu.
kuom ng'ama ni kod chuny malit ma wach moro marach osebiro
Ile yenye vitu mbaya imeshakuja kwa roho yako.
Ang'e ni wacho chunyi niya, ajanyiego, Yesu gol nyiego ni oko.
Najua unasema kwa roho yako ya kwamba mimi ni mtu wa wivu. Mungu toa wivu.
Ajachode, Yesu gol chode ni oko.
Mimi ni kahaba, toa hii kahaba ndani yangu.
Ajang'ai, Yesu gol ng'ai oko.
Mimi ni wa mambo mengine, toa hii mambo ndani yangu.
Ajasunga, Yesu gol sunga oko.
Mimi ni wa maringo, toa maringo ndani yangu.
To iwinjo kowadwa wacho niya, Yesu wacho niya, Nyasaye wacho niya, anamigi chuny manyien.
Hiyo ndio kitu umesikia ndugu yetu akisema. Yesu anasema ya kwamba, Mungu anasema ya kwamba nitawapa moyo mpya.
Kise in iwuon ema itambulia.
Wewe ndio unatambulia wewe mwenyewe.
In iwuon ema ing'eyo.
Wewe ndio unajijua.
Gimomiyo gima timi, gima pod omoko chunyi in ema ing'eyo.
Kwa nini ile kitu inakufanya, ile kitu bado imekoma kwa roho yako, unajua.
Kik iwuondri ni kia, kata kik awuondra na kia.
Si ati hujui, si ati nijidanganye sijui.
Mae gima iwacho seche gi eka.
Hii ndio kitu unasema sasa hivi.
Yesu kik awuog e dhood cha kapod ajanyiego, kapod ajasunga, kapod ok aloso dhoga, kapok abedo ng'ama ler.
Yesu, nisitoke kwenye hii mlango kama bado niko na wivu, kama bado niko na maringo, kama bado sijatengeneza ndimi yangu, kama sijakuwa msafi.
Mano e gima Nyasaye dwaro.
Hiyo ndio kenye Mungu anataka.
Ni kane lamo Nyasaye,
Kama tu wataomba Mungu.
awinjo ka jatich Nyasaye wacho niya,
Nimesikia kama mjakazi wa Mungu anasema,
ni ka Yesu wuoyo kod Paulo,
kama Yesu ananena na Paulo, kama ameshafanyiwa rehema, ameshapata mambo mazuri, amepata uponyaji, amepata jina mpya, ametolewa kwa Sauli anaitwa Paulo.
ka Yesu osetimo ne ng'wono, ma oseyudo gik mabeyo, oseyudo chang, oseyudo nying manyien, ogole Saulo iluonge ni Paulo. Awinjo ka ndiko wacho niya, ni gik mane odino wang', gik wasigu Satan nolwar piny.
Nimesikia andiko likisema zile vitu zenye zilikuwa zimemziba jicho, vitu za shetani zilianguka chini.
Kata ibende seche gi ja Kristo, we gigo lwar piny mondo ikaw wach Yesu idhi nying Nyasaye oyud duong'.
Hata sasa hivi Mkristo, wacha hizo vitu zianguke, uchukue jina la Yesu uende nalo, ndio jina la Yesu lipate utukufu.
Mano e wach mayalo e church.
Hiyo ndio neno tunahubiri kwenye hekalu.
Ibed dhako maber, ibed nyako maber, ibed wuoyi maber, ibed jaduong' maber, mondo nying Nyasachwa oting' malo.
Kuwa mwanamke mwema, ukuwe msichana mwema, ukuwe kijana mwema, ukuwe mzee mwema, ndio jina la Mungu lipate utukufu.
An ok achungi, pastor be ok chungi, jayalo ok chungi, bishop ok chungi, Yesu ema chungi.
Mimi sisimami, hata pastor, hata mhubiri asimami, hata askofu pia. Ni Yesu ndiye anakusimamisha.
Emomiyo Yesu wuoyo kod jalcha.
Ndio maana ananena na yule mtu.
Wan ok wachang ng'ato, be ok wagony ng'ato.
Sisi hatuponyi mtu, tena tufungui mtu.
Yesu ema gonyi.
Yesu ndiye anakufungua.
Emomiyo in ema Yesu penji, asechangi, asetimo ni ma, we dok iricho.
Ndio maana wewe ndio Yesu anakuuliza, nimeshakuponya, nimeshakutendea hivi, usirudi kwenye dhambi.
Paneuru Yesu kendo.
Pigieni Yesu hivi.
Nyasaye ogwedhi.
Mungu abariki neno zake.